Vipi bwana?
Ah, yule miayushu yule vipi? Wewe uliongea naye kwani?
Mimi niliongea sema anazingua kinyama yani.
Sema alijua yule manza anazingua kishenzi.
Ah, mimi ndo na washikaji wengi kibao hapa.
Ah, vipi alo? Ami vipi? Kwema? Kipe vipi mwanangu?
Kama kaa.
Salama salama?
Fresh issue vipi?
Ah, safi Kipe.
Naona upo.
Ah, nipo mwanangu.
Mambo mengine anasemaje?
Fresh Kipe.
Nipe mpya.
Ah, mimi dunia ya Mungu hii.
Sasa.
Ehe. Sasa mwanangu Kipe, natoka huko nyumbani huko mwanangu ninaishi nauza ndugu yangu. Na kwamba.
Sasa. Sasa issue gani tena?
Ehe, Kipe. Na TV flat nchi 14 nauza. Ehe, naiuza.
Kwa hiyo kama nikitaka fresh naipata hata sasa hivi naipata.
Ehe, ipo nyumbani, ipo.
Sasa basi sasa kama ipo fresh basi tutaongea biashara.
Ndiyo.
Manake sasa usije ukaniambia tena nchi 14 naenda huko nakuta nchi 6 itakuwa miayusho.
Ah, Kipe hamna kwa sababu gani? Ile ni nchi 14. Alafu sasa niliambiwaje? Kwa mtu wote ambaye nitamuuzia akishaichukua atazaliwa tena nchi 4. Kushona? Kwa hiyo tongezewa tena nchi ndugu yangu. Ipo Brazili, muna Ufaransa, Ubelgiji, Hispania, alafu zile nchi 14 na Tanzania, Uganda, Burundi, zote zipo, Kenya, zote zipo TV.
Wa, huyu vipi namuelewa? Mbona zingua Mpemba?
Sasa nazingua nina kati nchi 14 zote ishakutajia utasema nchi gani tena?
Hebu fanya usepe, fanya usepe unazingua Mpemba, fanya sepa bwana.
Nini? Basi na mimi sikuzi tena TV.
Ah, sepa sepa, fanya uende.
Sina hani si hapa. Ah.